Kuona tunahitaji kuendelea sana kutoa elimu, na hichi kitu hatutoishia hapa, pia tunaweza tukaja tena tukatoa tena elimu wa shuleni kama ni kuwakumbusha pia.
Mradi huo wenye lengo la kuondoa changamoto za kiafya zinazotokana na ukosefu wa elimu ya afya ambazo kwa kiasi kikubwa zimekuwa zikileta matatizo kwa wanavijiji, ikiwemo maradhi ya mlipuko, maradhi ya ngozi na magonjwa ya tumbo. Mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka Chuo Kikuu cha Taifa SUZA, Nahya Nasor, amesema utafiti uliofanyika katika vijiji hivyo mwaka jana uliofanywa kwa ushirikiano kati ya SUZA na Pennyroyal umegundua hali ya umasikini ni kikwazo kikuu cha jamii hiyo kuwa katika mazingira hatarishi yanayohitaji msaada wa elimu maalum.
Kwa upande wa Kijini au na Mbuyutende pamoja kiujumla, tulipata mambo mengi ikiwemo na ukosefu wa vyoo. Karibu ya nyumba nyingi sana hazina vyoo, na baadhi ya vyoo ambavyo vimewekwa kama tunaita kwa jina la public toilets havitumiwi, havina maji, havitumiwi. Lakini pia sehemu hii ni sehemu ambayo ina ukosefu wa maji pia. Kwa hiyo kama tumekosa maji, tumekosa vyoo, unadhani hapo kuna watu ambao wanakuwa na elimu kuhusiana na mambo ya afya? Hapana. Kwa hiyo ndio tuko kwenye njia ya kuwasaidia hii jamii, kuanza kwanza kwa elimu, baadaye vitu vingine vinafuata.
Afisa wa masuala ya afya wa Pennyroyal Mohamed Issa amefahamisha kuwa lengo la mradi huo ni kuwafikia wakazi takriban 7500 wakiwemo wanafunzi 809 pamoja na walimu skuli ya Kijini na wengine 512 wa skuli ya Mbuyutende kwa nia ya kuwajengea mazingira bora ya kiafya.
Kushughulikia wanakijiji ambao ni moja katika sehemu tunaoita nini corporate social responsibility, ambao ni moja katika hiyo ni hii activity inayofanyika hapa hivi sasa. Lakini kuna activity nyingi sana ambazo zitafanyika kwa ajili ya community mahali hapa, na hii moja sanitation ndio tumeanza, ingawa kuna nyingine ambazo tumezifanya nje huko, lakini pia kuna swala la elimu ambalo tunao malengo ya kujaribu kuwasaidia kwenye elimu kwa kushirikiana na serikali wenyewe, Wizara ya Elimu ambao pia tushazungumza nao, na pia tuna lengo pia la kujaribu kupata walimu wa kufundisha watu Kiingereza wale walioko juu wale.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.